Tunaendelea. Nishamtaja Mheshimiwa Miraji Mtaturu.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa kuniona na kuweza kuniweka kwenye orodha hii. Kwa hakika ni bahati ya pekee kwa sababu ya muda. Lakini nichukue nafasi hii kwa sababu ni mara ya kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kunijalia afya na uzima na kuweza kusimama mbele ya bunge lako tukufu. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wa Singida Mashariki pamoja na chama changu, Chama cha Mapinduzi, chini ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kuniteua na kugombea ubunge, na hatimaye wananchi wa Singida Mashariki walinichagua kwa kura nyingi za kishindo. Niwahakikishie uongozi uliotukuka. Mheshimiwa Spika, nianze tuna maneno machache kwa maana ya kwamba kiongozi wetu, rais wetu ametoa hotuba nzuri ambayo imetoa mwelekeo wa miaka 5 ijayo Tanzania tunaitaka. Na hii imeanza toka mwaka 2016 alivyoingia hapa, alionyesha dira, na kwa miaka 5 tumeona mambo makubwa yaliyofanywa katika nchi hii, na kwa hakika ni historia ambayo haitafutika. Lazima sisi kama Watanzania tujivunie viongozi wa aina hii na tuendelee kuwapa moyo na kuwaunga mkono, kwa sababu Tanzania yetu imepiga hatua kubwa sana. Lakini kama ambavyo unajua, miundombinu ipo ili iweze kuwezesha Watanzania au wananchi kuweza kuleta maendeleo. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa. Ni vizuri kama Watanzania tuendelee kuunga mkono juhudi hizi, na kwa hakika kwa miaka 5 ijayo tumeona dira yake. Kwa ombi langu tu nilikuwa nataka nieleze maneno machache kwenye eneo la elimu. Mheshimiwa Spika, bado tuna changamoto kwenye maeneo ya miundombinu ya elimu. Niombe sana serikali kupitia rais alivyoeleza, tuendelee kuongeza nguvu ya kuleta fedha kwa ajili ya kuimarisha vyumba vya madarasa, kuimarisha mambo ya maabara, kuimarisha swala la mabweni kwa ajili ya watoto, hasa watoto wa kike. Watoto wa kike wengi wanapoteza ndoto zao za kusoma kwa sababu mazingira ni magumu katika shule zetu za kata ambazo wanatembea karibu kilomita zaidi ya 9 kufuata shule hizo. Kwa hiyo niombe sana Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu hiyo. Lakini nieleze hili swala la ambalo wenzangu wote wamesema, swala la miundombinu ya barabara. Ninaamini kabisa TANROADS inafanya kazi nzuri kwa sababu imewezeshwa. Lakini tulivyoamua kuanzisha wakala wa barabara vijijini na mijini, TARURA, lengo lilikuwa ni kuondoa urasimu uliokuwepo wa kuleta fedha kupitia mfuko wa barabara. Leo hii tunavyoleta mgawanyo wa 70% kwa TANROADS na 30% kwa barabara za TARURA, ni kama vile tunaifanya taasisi isifanye kazi yake. Inakuwa haina maana ya kuanzisha TARURA kama hatuipi fedha. Leo hii tuna barabara nyingi sana kwenye vijiji vyetu ambazo vinaenda kupeleka kuboresha kilimo. Niombe sana Mheshimiwa Waziri atakapokuja basi aeleze mipango ya kuiongezea TARURA fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba barabara za vijijini ambazo zinaleta huduma mbalimbali ikiwemo elimu, afya, zahanati nyingi ziko vijijini. Tusipokuwa na barabara nzuri, maana yake hatuwezi kuwahudumia wananchi ambao wako maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, nieleze maneno machache sana. Mheshimiwa Rais alikiri mbele ya bunge kwamba ataboresha demokrasia lakini utawala bora. Kwa miaka 5 tumeona kazi nzuri iliyofanyika ikiwemo kusimamia watumishi wa umma ambao walikuwa hawafanyi vizuri sana katika maeneo yetu. Watumishi wa umma wengi walikuwa wengine hawawatendei haki wa Tanzania, na tumekuwa wengi tunalalamika hapa. Leo hii Mheshimiwa Rais amesimama amesema, lakini sisi wote ni mashahidi. Leo hii kuna baadhi wanasimama hapa wanasema hakuna demokrasia lakini utawala bora hakuna. Niwaulize wao wenyewe, hivi leo wanataka turudi tulikotoka, ambapo Watanzania wengi walikuwa wanalalamika baadhi ya watumishi ambao hawafanyi vizuri katika maeneo fulani. Kwa hiyo niombe sana, kama chama cha siasa, wajibu wako wewe ni kuhakikisha unahudumia wananchi. Lazima utatue kero zao.
Asante sana Mheshimiwa Miraji Mtaturu.
Nakushukuru sana sana kwa sababu ya muda, naunga mkono hoja iliyoko mbele yetu.
Asante sana.
Hii ni Bazo TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata matukio yote.